Jambo mpenzi mtazamaji wa TPSF Online, karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu za kibiashara. Mimi naitwa Ben Mwanantala. Serikali ya Tanzania imewahakikishia wafanyabiashara na wawekezaji wote kwa ujumla kwamba mazingira ya ufanyaji biashara nchini ni rafiki na baadhi ya changamoto ikiwemo vikwazo vya kibiashara vimeanza kufanyiwa kazi, ikiwemo kuanza kuchukua hatua kwa baadhi ya mambo, ikiwa ni pamoja na kufanyia kazi ucheleweshaji wa vibali vya kazi, kuondoa urasimu, lakini pia kuwasaidia wawekezaji wadogo sanjari na ubadilishwaji wa sera ambazo hazitabiriki. Hivi karibuni, kama utakumbuka mtazamaji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alilihutubia Bunge la 12 kwa mara ya kwanza huko jijini Dodoma. Aligusia namna serikali itakavyoendelea kufungua milango kwa sekta binafsi, kwa kuwa sekta binafsi ndiyo kiini cha ukuaji wa uchumi hapa nchini.
Tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na sekta binafsi kwa kutambua kuwa wao ndio kiini cha ukuaji wa uchumi.
Kufuatia kauli hii, matunda yameanza kuonekana. Naibu Waziri wa Uwekezaji Mheshimiwa William Ole Nasha, ambaye ndiye mgeni rasmi katika mkutano huu ambao umeandaliwa na Baraza la Taifa la Biashara TNBC, anataja hatua mbalimbali ambazo zimeanza kuchukuliwa na serikali ili kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini.
Kimsingi ambacho nimewasisitizia ni kwamba serikali imeamua kuchukua hatua kadhaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji nchini. Nimetumia muda mrefu kuwaonyesha namna gani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyoweka bayana kuhusu umuhimu wa kuwezesha sekta binafsi iweze kufanya biashara. Nimezungumzia kuhusu hotuba yake aliyozungumza bungeni hivi karibuni na hatua zile ambazo ameziainisha ambazo lazima serikali itazifanyia kazi.
Mtazamaji, taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF imeshiriki mkutano huo ambapo tumefanikiwa kuzungumza na makamu mwenyekiti wa taasisi hiyo Bwana Paul Makanza, ambaye amemwakilisha mwenyekiti wa TPSF Bi Angelina Ngalula katika mkutano huo.
Kwanza kabisa sisi ni wadau wakubwa, na ukitazama humu ndani ni wadau wetu. Tunasubiri tu tuanze mchango wetu katika kuboresha hii policy mpya ya uwekezaji. Sera hii mpya itakuwa vigumu kidogo kuiongelea kwa sababu inabidi tuipitie kwanza. Tumeshaipitia lakini kuna mabadiliko yamefanyika na inabidi sasa tuipitie ili tuweze kutoa mchango wetu, lakini ni kitu cha kupongeza serikali na kupongeza ya TNBC kwa sababu kama walivyosema wenzangu ni kwamba mazingira ya uwekezaji tunataka kuyaboresha.
Baadhi ya wadau ambao kwa asilimia kubwa ni wawekezaji na wengine wafanyabiashara wakapata nafasi ya kuzungumza na TPSF Online kuhusu maneno yaliyozungumzwa na naibu waziri katika kuhakikishia wadau hawa mazingira bora ya uwekezaji.
Unajua kuwekeza hata sisi wenyewe ukiona Watanzania wengi sana wanawekeza, Watanzania wenyewe. Lakini sasa ukishaanza kupata haya matatizo ya unakwamishwa hapa, unakwamishwa hapa, unakata tamaa, yani unaamka asubuhi unaona hata kwa nini naenda kazini. Hata wewe pia unayewekeza unaweza kuwa balozi wa wengine kuwekeza, maana si wataangalia wataona mfano wako. Lakini sasa ukishakutana na haya matatizo, yani mpaka unaona tabu tu. Acha hichi nilicho nacho kidogo kinanitosha mimi, wala sina haja ya kuhangaika zaidi. Kwa hiyo unakuta ule uwekezaji unachelewa, au uwekezaji unakuwa mdogo, au uwekezaji unaamua kuweka hela zako tu ule polepole basi mpaka ufe. Kwa hiyo unakuta yale maendeleo hayachukui kasi kwa sababu ya mabadiliko. Kila miaka 5 mabadiliko haya, miaka 5 mabadiliko.
Kwa hiyo tuna hope kwamba discussion ya humu ndani itaweka sawa ama itaonyesha sera ambazo zitatusaidia investors, sana sana kama foreign investors, discussions kwenye permits, VAT regimes na vitu kama hivi. Tunaomba tunavidiscuss ili vifanyiwe kazi na serikali na tuwe na practices ambazo zita promote investment in Tanzania sana, also that ita support not only ku promote lakini ita support ku facilitate foreign investors pia.
Tumefurahi sana kuwa hapa leo kuwa na fursa hii ya kuzungumzia kuhusu the Investment Act ambaye PMO office ndio wanaifanyia kazi. Tumefurahi kuwa na hii fursa ya kutoa mchango wetu kama sekta binafsi Kuhusu jinsi ya kufanya kazi kwa ushirikiano pamoja sana na serikali ili tuweze kusonga mbele kuhusu haya mambo ya investment.
Miongoni mwa hatua zinazotarajiwa kuchukuliwa na serikali ili kumlinda mwekezaji ni pamoja na ujio wa sheria ya uwekezaji ambayo inatarajiwa kuja mapema mwaka huu, ambayo itasaidia kuondoa baadhi ya changamoto kwa mwekezaji, kama ambavyo anagusia naibu waziri.
Kimsingi nimewaeleza kwamba serikali ya sasa imeamua kutoa kipaumbele kikubwa katika masuala ya uwekezaji na biashara, kwa sababu Mheshimiwa Rais anatambua wazi na amesema wazi kwamba ili tuweze kukuza na kupanua wigo wa walipa kodi ni lazima tuwezeshe sekta binafsi. Sekta binafsi kimsingi ndio injini ya kukua kwa uchumi. Kwa hiyo nimewaeleza kwamba serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi, tutaendelea kusikiliza changamoto zao ili waweze kufanikiwa, kwa sababu kufanikiwa kwao ndio nchi kufanikiwa katika kuweza kukusanya kodi, lakini pia katika kutoa ajira kwa vijana wa nchi yetu.
Beni Mwanantala, TPSF Online, Dar es Salaam.
TPSF.